Tuko sawa sawa na tuko vizuri na hatuna shaka ya namna yoyote. Tunakwenda 3 dakika 15. Asante na karibu.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote.
Crown TV. Channel number 415 kwenye kisimbuzi cha Azam.
Okay, tumerudi vizuri kabisa moja kwa moja kuzianza taarifa zetu ambazo tuko nazo hapa, na zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo CAF Interclub leo inaenda kuanza.
Naam.
Yanga wakiwa dimbani leo wakicheza dhidi ya Wiliete Benguela FC, mchezo ambao utapigwa saa 12 jioni kwa saa za hapa Tanzania, lakini kule kwao itakuwa ni majira ya saa 10 jioni kwa maana ya kule Angola. Sasa kocha mkuu wa Yanga Romain Folz amesema mfumo ni ule ule, iwe nyumbani au ugenini, Yanga ni ile ile na mwendelezo ni ule ule.
Huyu hapa Romain Folz.
The approach is the same as for any game. Whether you're playing at home or you're going away, whether it's in league or Champions League or any cup competition, you're looking to bring the best performance possible. So this one is no different. We're playing in another country. We know the context that we have to face, and we prepared in accordance for that, and we're ready for that.
Okay, huyo ni kocha wa Yanga Romain Folz, lakini tuangazie sasa namna ambavyo Yanga leo wanaingia dimbani wakiwa ugenini dhidi ya Wiliete Benguela. Na hawa Wiliete Benguela ni timu gani na aina yao ya uchezaji ipoje?
Naam.
Pengine wana ugumu kiasi gani? Ningependa tufahamu kwanza kuanzia hapo Magunga.
Yeah. Yani ni timu ambayo imefanya vizuri msimu uliopita wakiwa kwenye ligi ya Gira Bora Cup, Gira Bora League.
Naam.
Kwa hiyo Young Africans anakutana na timu ambayo kiuhalisia hawapo kwenye daraja moja. Ukizikompia hizi timu mbili bado unaendelea kuamini Young Africans wako mbele ya hawa Wiliete. Ni timu ambayo of course hutakiwi kuichukulia poa kutokana na kile ambacho wamekifanya msimu uliopita na hata aina ya maboresho ambayo wameyafanya kwenye kikosi chao, lakini kiuchezaji ni timu ambayo mara nyingi huwa wanacheza direct passing game.
Naam.
Yani ni timu ambayo iko wanacheza mpira wa moja kwa moja zaidi. Na wanapenda kujenga mashambulizi yao kutokea nyuma, hasa wakiwa na mpira na umiliki wa mpira. Mara nyingi wanapenda control zile phase zote nne wakati wanakuwa na umiliki wa mpira. Moja kwenye build up, wao mara nyingi wanafanya mchanganyiko wa build up za aina tofauti tofauti. Kuna wakati wanaweza kutumia short passes, lakini kuna wakati wanaweza kutumia mipira mirefu zaidi. Na aina ya njia ambazo mara nyingi wanazitumia, mara nyingi wanapenda kupita maeneo pembezoni mwa uwanja. Kwa nini? Ni kwa sababu wana silaha kwenye hayo maeneo, wana watu ambao wanaweza kukupa kitu chanya kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kiuchezaji maana yake tunasema njia ambayo unaichagua kutengeneza mashambulizi au kujenga mashambulizi ni lazima uitengenezee urahisi katika hayo maeneo. Urahisi na uzungumzia vipi? Ni nachomaanisha hapa ni kwamba mara nyingi hii team fullback wote wawili huwa wanapewa bima nzuri ya kwenda kuongeza idadi ya mashambulizi.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia hata magoli mengi ambayo wameyafunga msimu uliopita, magoli mengi yamezalishwa kwenye set play, kwa maana mipira iliyokufa, lakini pia magoli mengi yamefungwa kutumia hiki ambacho nakizungumzia. Wakiwa na mpira mara nyingi utaona masenta back wao wote wawili wanatawanyika, mmoja anakuwa upande wa kushoto, mwingine anakuwa upande wa kulia, huku akiruhusu fullback kusogea juu zaidi. Why? Ni kwa sababu fullback wanaposogea juu, wale wingers wao wanaingia ndani. Na lengo la wingers kuja ndani maana yake wanataka kuwa na idadi nzuri kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo wakati wanakuwa wanashambulia, kwa asilimia kubwa wanakuwa ni idadi nzuri kwenye eneo la mpinzani, takriban watu watano wanakuwa juu.
Yeah.
Namzungumzia mshambuliaji wao wakati, viungo washambuliaji kutokea pembeni, lakini na kiungo mshambuliaji mmoja kutokea katikati ya kiwanja. Kwa hiyo takriban hapo anakuwa na watu wanne mpaka watano. Wakati huo fullback mara nyingi huwa wanapewa majukumu tofauti tofauti. Fullback wa kulia anapokuwa juu, maana yake fullback wa kushoto anatakiwa kuwa chini ili kuipa team balance. Wakati mwingine Kama unaruhusu fullback wako kusogea juu muda mwingi, maana yake wewe unaweza kuwa kwenye hatari ya kushambuliwa kwa kutumia counter attack. Kwa namna gani unakabiliana na hiyo counter attack kutoka kwa wapinzani? Unahitaji kutengeneza muundo ambao utakupa balance nzuri kiuchezaji.
Yeah.
Nazungumzia tactical balance, timu inaposhambulia na timu inapokuwa inazuia. Kwa hiyo wakati mwingine huwa wanaruhusu wale center back, wakati timu imeshavuka mstari wa kati, wanapunguza gap, wanakuwa karibu karibu zaidi, na juu kunakuwa na viungo wawili. Kwa hiyo mara nyingi mbinu yao ya kiulinzi wakati timu ina mpira wanakuwa na watu wanne nyuma, lakini watu sita wanakuwa juu. Kwa hiyo huo ni ubora wao, kwa maana kwamba wanashambulia sana kupitia maeneo ya pembeni, lakini pia nilivyofuatilia ni watu ambao wanatumia vizuri mipira ya adhabu.
Yeah.
Na sehemu ambayo ina changamoto kwao, nafikiri si timu ambayo inafanya pressing kwa usahihi sana. Ni aina ya timu ambayo yes, jitihada utaziona pale, kasi utaiona pale, lakini kuna ufanisi ambao unakosekana kipindi ambacho wanakuwa wanafanya pressing. Na mara nyingi huwa wanakabia kuanzia mstari wa juu.
Yeah.
Ikishindikana wanaweza karudi kuja kwenye mstari wa kati mpaka kuja kwenye eneo lao. Muundo mara nyingi ambao wanautumia ni 4-4-2. Why 4-4-2? Ni kwa sababu ukitumia 4-4-2 flat mara nyingi unakava 60% ya katikati ya kiwanja, lakini 40% maeneo ya pembezoni mwa uwanja.
Yeah.
Why unakava eneo la katikati kwa kutumia idadi nzuri ya wachezaji ama idadi kubwa ya wachezaji? Ni kwa sababu usimruhusu mpinzani wako atafute njia katikati ya kiwanja. Kwa sababu ukiruhusu mpinzani wako apite katikati ya kiwanja itampa urahisi kukufikia kwenye eneo lako kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama wenyewe wanatumia 4-4-2 flat, na hata akija kwenye low, I mean mid block na low block, mara nyingi wanakuwa na 4-4-2. Kwa hiyo changamoto ambayo naiona kwao ni aina ya movement ambazo wanazifanya wakati wa pressing. Tunasema ukiwa na press hakikisha una cover. Ukiwa unaweka shinikizo kwa mpinzani wako hakikisha unafunga njia za pass.
Yeah.
Lakini hakikisha unatengeneza balance. Balance inamaanisha nini? Ni kwamba usizidiwe idadi kwenye baadhi ya maeneo. Na ndio maana timu huwa inahitaji balance wakati wa kupress. Unapotumia wachezaji wawili mpaka watatu kuweka kufanya pressing, hakikisha idadi ya hao wachezaji unaicommit kwa usahihi zaidi kwenye hilo eneo, kwa sababu ukizidiwa idadi kwa namna yoyote ile unaweza kukutana na matatizo. Na ni timu ambayo Jessica pia inashambuliwa sana kwa kutumia maeneo ya pembeni.
No.
Sana. Kwa nini? Ni kwa sababu muda mwingi fullback wanakuwa juu zaidi. Kwa kama fullback wanakuwa juu zaidi, kinachotokea ni kwamba wapinzani wana wenyewe wana target kwenye yale maeneo.
Yeah.
Nimeona mechi yao ya Sagrada, lakini pia Petro Atletico ni aina ya timu ambazo walipata alama dhidi ya Wiliete.
Yeah.
Ni aina ya timu ambazo magoli mengi wamepata kupitia kwenye hayo maeneo, lakini pia si timu nzuri sana ambayo inaweza kukupa hiyo assurance ya kwamba wanaweza kuwa wanazuia vizuri mipira ya crosses, na wenyewe wana changamoto kwenye hilo eneo. Kwa nafikiri kwenye baadhi ya maeneo ubora wao nimezungumzia hapo, namna ambavyo wanatengeneza nafasi zao, lakini changamoto yao pia ipo kwenye hayo maeneo ya pembeni, na si aina ya timu ambayo Jessica inaweza kuwa na udhibiti wa mchezo kwa muda mwingi zaidi. Huwa wanapenda kupishana zaidi. Kwa hiyo kama wanapenda kupishana zaidi, hakikisha kama unashindwa kumdhibiti mpinzani wako, basi unadhibiti maeneo.
Okay, sawa, umeelezea kama ambavyo imefaa kuelezeka, lakini kwa kupitia alichoelezea Magunga, namna ambavyo Wiliete inacheza na pengine ambavyo Ashraf wewe umeifuatilia hiyo timu, unadhani kitu gani ambacho Yanga sasa watapaswa kukifanya kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu?
Yeah.
Kwanza naamini kocha Wiliete anafahamu kwamba anaenda kukutana na moja kati ya timu bora. Ukiangalia uzoefu ambao wako nao Wiliete kwenye hii michuano, ndio kwanza hiyo timu ambayo ina miaka 8 tangia imeanzishwa, hawana historia kubwa, hata hawajawahi kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanaenda kucheza na Yanga bora sasa hivi, na wamekuwa na experience kubwa kwenye hii michuano.
No.
Ukiangalia ushiriki wao umekuwa ni mzuri kuliko hata Wiliete. Kwa hiyo kitu cha kwanza kocha Wiliete anafahamu kwamba anaenda kukutana na moja ya timu bora. Kwa hiyo hata namna ambavyo atajiandaa kwenda kupambana na Yanga haiwezi kuwa kawaida. Anafahamu Wiliete wanatoka kwenye moja kati ya ligi nzuri pia kwa maana Angola, lakini Yanga wako far better kuliko Wiliete. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwanza kocha atakuwa na discipline ya mchezo, na hata Yanga pia nao kocha naamini Romain atafahamu kwamba hawa watu hawajafika hapa kwa bahati mbaya.
Yeah.
Yaani wamefanya kitu kwenye ligi yao ndio wakapata nafasi ya kuja kushiriki kwenye michuano hii. Yanga ni hiyo timu ambayo this time nimeangalia kwenye mechi ambazo nimeziangalia, kwa maana ile mechi waliocheza dhidi ya Rayon, mechi ambayo walicheza kwenye ushiriki wa Mwananchi na mechi ambayo wamecheza dhidi ya Simba.
Yeah.
Watu wote tulikuwa tukitoka baada ya ile mechi tunasema bado Yanga hawajajipata, Yanga hawachezi, wanacheza tofauti na msimu uliopita. Lakini kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba Yanga hii inacheza tofauti na ile Yanga iliyopita. Watu wanajaribu kuifananisha Yanga kwa sababu kuna mpira walizoea kuuona ukiwa unachezwa kutoka kwa Yanga ile ya kocha mwingine. This time huyu kocha sio muumini wa 100% kwenye ule mpira ambao ulikuwa unacheza kwenye ile Yanga iliyopita. Ndio maana unaona bado anapata matokeo, lakini ni kama watu bado hawajaanza kumuelewa kwamba kocha anataka nini akiwa uwanjani.
Yeah.
Nilijaribu pia kumuuliza moja kati ya watu wa karibu sana na ile timu kwamba kocha akiwa mazoezini huwa anataka nini. Ni huyo kocha ambaye kwanza anataka timu yake icheze kwa speed, wachezaji muda wote wawe na nishati, tunakaba wote, tunashambulia wote, lakini kwenye transition wanatakiwa kuwa na haraka zaidi, kitu ambacho kinaonekana kuwa ni hatari. Na ukiangalia Yanga this time unaonekana kuwa ni hatari pia ukiwa kwenye counter attack. Yani ukiangalia hata hii mechi ya mwisho hii kuna mashambulizi karibia matatu hivyo ambayo kama angekuwa na utulivu zaidi wangeweza kuipatia Yanga magoli zaidi ya mawili. Kwa hiyo naamini kama kocha anasema kwamba anaenda kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye hii mechi ambayo kwenye hizi mechi zote ambazo amecheza, tunaenda kuiangalia Yanga ambayo inaenda kucheza mpira wa speed zaidi, lakini hatujiattach zaidi kwenye kudominate game.
No. Asante sana Shirafu. Jessica anaungana na Ali Shabani Kamwe hapa tujuze wameamkaje huko, wako salama wasalimini.
Okay.
Ali, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe bwana?
Bwana, mimi niko vizuri, mmeamka salama vizuri kabisa hapo Angola?
Ya, tumeamka salama kabisa, kila kitu kiko sawa.
No.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Masaa machache yamebakia kuelekea kwenye mchezo wetu wa kwanza wa CAF Champions League hatua ya awali msimu huu, na so far alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
No. Wanasema sisi ni binadamu. Kutoka jana mpaka leo, kuna taarifa yoyote kutoka kwa daktari wa timu kwamba kuna wachezaji ambao watakosekana kutokana na mazoezi ambayo jana jioni mmefanya au homa na kadhalika wa kadha wa kadha?
Hapana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far hakuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi kwenye kambi yetu. Mazoezi ni jana ilikuwa ni mazoezi ya mwisho na hayakuweza kutengeneza majeraha yoyote kwa wachezaji wetu.
No.
Kwa hiyo kikosi chote kiko kamili, kazi ibakia kwa Romain Folz kuchagua watu 11 wa kwanza kwenda kuipambania Young Africans Sports Club hapa Angola.
Sote tunafahamu ukubwa wa Yanga. Pengine wapinzani wenu hapo Angola, Alikamwe, wanaizungumzia Yanga kwa ukubwa gani? Wana hofu na mashaka ndani yake?
No, kwenye Champions League hofu zinabakiaga tu kwenye historia, zinabakia kwenye mazungumzo tu ya vijiweni, lakini kwenye Champions League kila mmoja amefika hapa kwa sababu alikuwa bora kwenye ligi yake msimu uliopita, na Wiliete tukiwatazama wamefanya investment kubwa. Ni timu ambayo imeweza kuchukua wachezaji pia hata katika klabu kubwa hapa Luanda kwa maana ya Petro Atletico. Sasa timu nyepesi ina wachezaji pia kutoka Europe. Kwa hiyo tunaamini historia, ukubwa wa Yanga utabakia tu nje ya uwanja. Kwenye pitch tunatakiwa tufikirie dakika 90 tuweze kupambana kupata matokeo mazuri. Ni mechi ya nyumbani na ugenini. Ukishindwa kuchanga vizuri karata zako ugenini, maana yake unajua kwenye mazingira magumu kwenye mchezo wa nyumbani. Kwa lazima twende kwa akili zote, kwa tahadhari zote, lakini pia kwa mipango mizuri ya kuweza kupata matokeo ikiwezekana hapa hapa kwenye ardhi ya Angola.
Na bila shaka hizi kauli Kamwe mnazisikia kwamba mnakutana na wapinzani wepesi kweli kweli, pengine zinafika kwa benchi la ufundi, nanyi kama viongozi pengine hizi kauli mnazichukuliaje katika namna moja ama nyingine?
Mpinzani mwepesi kwa Young Africans duniani kwa sasa hivi ni klabu moja tu, Simba Sports Club, lakini wengine wote ni wapinzani wagumu.
No.
Tungekuwa tunacheza na Simba, ningekwambia saizi watu wanacheza tu karata hapo, wanacheza draft nje, lakini kwa sababu tunacheza Champions League, tunacheza na Wiliete, ni klabu ambayo ipo kwenye ligi ya mabingwa, ni klabu ambayo imefanya vizuri hapa Angola. Lazima twende kwa tahadhari, twende kwa umakini mkubwa bila kudharau chochote. Nimekwambia inaweza kuwa klabu ngeni kwenye masikio ya Watanzania, lakini uwekezaji ambao wameufanya umeifanya kuwa klabu tishio hapa Angola. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu na tutakwenda kupambana inshallah tupate matokeo mazuri.
Basi Kamwe sawa.
Hapo samani Alie.
No. Hansi huyo hapa. No.
Semaji, mambo vipi?
Safi bana, kwema?
Shwari. Juzi baada ya dabi kumalizika nilimwona Dickson Job akiwa na jeraha. Nadhani alikuwa amepasuka, damu zilikuwa zinatoka. Vipi hali yake?
Yuko tayari kwa ajili ya mechi ya leo?
Yuko tayari, amepata jeraha. Unajua wenzetu sio ile mechi walikuwa wanacheza hawajakata kucha, sio ndo mazombi, misukule yenyewe hiyo. Wamewachana chana kweli wachezaji wetu usoni. Hata Pacome ukimwangalia alikuwa na alama ya kuchanika usoni. Kwa hiyo wako sawa kabisa. Na uzuri tumesafiri na central defenders wote kwenye safari hii. Tunaye Yasinki, yuko Mwamnyeto, yuko Baka, yuko na Dickson Job. Kwa hiyo mwalimu atakuwa na option nyingi za kufanya, lakini in terms of fitness wote wako fit na hakuna injury yoyote.
Yeah.
Kila la heri bwana Ali Kamwe.
Na basi inshallah.
Basi sawa, huyo ni Ali Kamwe, tumezungumza naye moja kwa moja akitokea pale Angola na ametupasha kwa uzuri kweli kweli. Hiyo inapendeza na inavutia. Sharafu alikuwa anazungumza vizuri kweli kweli katika kile ambacho na kibainisha pamoja na George Magunga. Na kuja kwako Hans Rafael, lakini pia tumeungana hapa na Charles Abel mwandamizi, naye pia tutayachakata hapa kwa uzuri kweli kweli.
Mwandamizi.
Na Hansi, nataka uniambie kitu kimoja. Yanga ya Romain Folz umeitazama, kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika toka alivyoingia, kwa maana ya aina ya uchezaji kutoka kwa makocha waliopita hivi karibuni?
Ya, mabadiliko yapo lakini ni ngumu sana kuweza kuyathibitisha kwa sababu ni mechi ya pili ya msimu.
No. No. Ndio.
Nadhani kocha huwa anahitaji mwezi na nusu, miezi miwili kuweza kucement zile falsafa zake na aina yake ya football ambayo anataka kucheza. Kwa nadhani baada ya muda huo tunaweza kuwa tumeona kitu gani ambacho anakihitaji zaidi. Kwa sasa tumeona mechi mbili tofauti. Mechi tatu. Tumeona mechi ya Kigali jinsi ambavyo alikuwa anahitaji viungo wake watatu waweze kuwa na mobility, wana rotate, 10 anacheza kama 8, 8 anacheza kama 6. Anaweza tukaja kushuhudia mechi ya wiki ya Mwananchi pia kukiwa kuna mabadiliko, alikuwa anamtaka fullback wake wa kushoto Faridi Musa kuweza kuingia ndani zaidi na kuwapa uhuru viungo wake wawili washambuliaji kusogea mbele zaidi kuweza kuziataki zile half space, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna mabadiliko kidogo ambayo unayaona. Nadhani hata yeye mwenyewe bado anatafuta hata first 11. Yaani sasa hivi ukiniuliza kikosi cha kwanza cha mwalimu Romain Folz
No.
sikijui kiukweli. Ndio maana juzi hakuna aliyetegemea Azizi Andambwile kama angeanza mechi, lakini alikuwepo uwanjani.
Yeah.
Nani alitarajia kuwa kama angeanzia benchi? Wote tulikuwa tunatarajia maybe mtu kama Kouma angeweza kuanza mechi, lakini hakuwepo kwenye ile mechi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe nadhani anahitaji muda kuweza kujua first 11 yake ni ipi. Lakini niseme ukweli bwana Paul Mkai, Gongowazi leo wana mechi ngumu.
No. Kwa nini?
Na wewe tena umefikia huko.
Gongowazi wana mechi ngumu na wana mechi ngumu Gongowazi.
No.
Na mimi hata ikitokea wame drop points leo sitoshangaa, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ngumu kweli kweli.
Unafikiri Bruno Ferri, kocha huyu ambaye alikuwa Azam FC, inawezekana akawa kikwazo kwa Young Africans?
Ya sahihi, kwa sababu anajua vizuri Yanga, anajua kacha ya Tanzania, anajua wachezaji wa Yanga karibu robo tatu, kwa sababu amekuwepo Azam kwa muda mrefu.
No. No.
Lakini anachagizwa zaidi kuwa na mwenyekiti wa klabu ambaye anajua zaidi football na amewekeza kweli kweli kwenye ile timu, kwa maana ya Wilson Faria.
No.
Ni moja kati ya matajiri wakubwa sana pale Angola. Yaani yeye kuspendi pesa sio tatizo kwake. That's why ile timu ya Wiliete unaiona kila mwaka anaichonga. Sio kwa bahati mbaya msimu uliopita wamemaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Angola. Tunazungumza nyuma ya Petro de Luanda. Na hao Petro ambao walitoa ubingwa Wiliete waliwafunga bao 1-0.
No.
Lakini ukitazama timu ambazo zimekuwa zina dominate soka la pale, kwa mfano kama Sagrada hawakuwa na chao msimu uliopita. Bravos ambao tumeona wacheza na Simba msimu uliopita walikwenda kumaliza nafasi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza De Agosto ndio ukijaribu kutazama ni katimu ambako hakana jina sana lakini kamewekeza.
De Agosto pia kuwa na msimu mzuri.
No.
Ile timu ukitazama kwenye michuano ya CHAN walikuwa na wachezaji watatu kwenye timu ya taifa ya Angola. Golikipa wao alikuwepo, lakini ukimtazama Kapora yule namba 9 wao ambaye alikuwa na mechi nzuri sana dhidi ya Zambia, ndo alikuwa man of the match na alifunga mabao mawili, naye yuko pale.
No.
Lakini ukimtazama Ben Jetwa, bwana mdogo miaka 20, yule namba 10 wa Angola, sijui kama watu walimzingatia vizuri. Na ametoka Ureno, amerudi nyumbani. Wiliete amesema okay, tunakurudisha kwa sababu tunaamini tuna uwezo wa kukulipa na tuna uwezo wa kukutangaza zaidi. So Benjetwa naye amerejea, naye alikuwepo kwenye timu ya taifa. Lakini ukitazama timu yao pia ina wachezaji wanne kutoka Brazil ambao wamewasign. Kwa mfano ukimtazama yule kiungo 8 wao, of course anacheza zaidi kama advanced number 8.
Kabisa.
Tunamzungumzia Cairo, pia naye yuko pale. Na huyu ndo mtu ambaye anaamua ile timu icheze vipi. Lakini kuna wachezaji wenye experience. Kwa mfano ukimtazama mtu kama Fernando Karanga, moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chao. Of course ukizungumzia upande wa kulia, kwa maana ya winga wa kulia ambaye wanamtegemea zaidi ni Fernando Karanga, kwa sababu ana experience miaka 32, lakini ni dead ball specialist. Amezungumza Magunga kwamba hii timu ni hatari zaidi kwenye mipira ya kutengwa.
Oh.
Fernando Karanga ndo mtu ambaye wanamtegemea zaidi kupiga hizo free kicks, na ni deadly kweli kweli, anachapa mguu wake wa kushoto una mamlaka kweli kweli, naye yuko pale.
No.
And then this time tunaona wamekwenda kutafuta washambuliaji wawili, ukiachana na Kapora ambaye nimemtaja, wamekwenda kuongeza washambuliaji wawili. Kuna Makombo ambaye ni Mbenini ambaye ameongezeka pale, ni moja kati ya wachezaji ambao wana quality kweli kweli.
Yeah.
Lakini pia wameleta namba 9 mwingine kutoka Kongo ambaye pia naye yuko pale. Hii timu ukitazama ni timu ambayo inapenda zaidi kucheza maeneo ya pembeni, na ndio maana unaona usajili wao mwingi sana wanaangalia pembeni.
Naam.
Kwa mfano wamemsajili Skudu Makudubela, yuko pale, tunajua ni moja kati ya mawinga wenye skills, lakini wakaona haitoshi, wakaenda kumsajili Abednego. Abednego alikuwa na Bravos de Manquin msimu uliopita, yule winga ambaye aliwasumbua sana Simba, naye wakaenda wakamweka pale.
Yeah.
Lakini pia nimemtaja Fernando Karanga ambaye kiuhalisia hii nafasi ya kulia ni kama ishajimilikisha. Yaani wewe Skudu na Abednego kapambane upande wa kushoto, lakini Fernando Karanga ni uhakika upande wa kulia kwa sababu ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi chao.
Yeah.
Kwa mara nyingi sana huwa wanashambulia zaidi kupitia kwenye channel. Wanapenda zaidi kuzishambulia channel, maeneo ya pembeni huku. Kwa kama una timu ambayo ina mafullback ambao wana overlap muda wote, wanapanda, wanaacha mianya, Cairo kwenye midfield ata supply service kwenda pembeni. Ni aidha ataanza Skudu au Abednego, au anaweza akaweka kwa upande wa Fernando Karanga upande wa kulia.
Yeah.
And then hawa watakwenda kupiga crosses kwenye box. Kwenye box mara nyingi wanacheza na namba 9 wawili, washambuliaji wawili.
Mm.
Kwa kama atakuwepo Kapora au Makombo, hawa wote ni warefu kweli kweli. Kwa zile crosses mara nyingi sana zinakutana na washambuliaji wawili ambao ni vipande kweli kweli kuweza kuzishambulia.
No. No.
Sasa wakati crosses zinapigwa, viungo wao wawili huwa wanasogea nje kidogo ya box, kwa maana ya zoni ya 14 kuweza kushinda zile second balls. Kwa hiyo zikipigwa cross, mabeki wako wakaokoa, ile mipira inayodondoka inakutana na viungo wawili nje ya box. Kwa hiyo hapa wanaweza wakashoot au wanaweza wakasababisha madhambi. Ndo faulo zinapopatikana nje ya boxi, and then ndo kuna mwamba anaitwa Fernando Karanga, ndo huwa anaadhibu watu wengi sana.
Ndio.
Na wakipoteza mpira ni timu ambayo ina discipline sana. Ndio maana ukitazama mechi zao nyingi sana msimu uliopita, mechi zao wamekuwa wanaziamua kwa ushindi mwembamba. Kuna muda akikupiga moja halirudi, kwa sababu ni wazuri sana kwenye low block, wanafunga kweli kweli.
Yeah.
Kwenye 4-4-2 wanakuwa compact, wako chini kabisa, wamefungamana mstari wa kwanza, mstari wa pili, and then mstari wa tatu ambao una washambuliaji wawili. Kwa hiyo wanajaribu kuleta ugumu kwa timu pinzani kuweza kuwafungua. Kwa hiyo I don't know Yanga wataingia na approach gani.
Yeah.
Inawezekana wakaingia kutaka kudominate game, lakini itabidi wafanye kazi ya ziada kuweza kuwafungua. And then kwenye counter attack ndio wanatakiwa kuwa makini zaidi, kwa sababu kama mafullback wako wote watakuwa wame overlap, and then una Abednego, una Skudu, una Fernando Karanga, ni watu ambao wana uwezo wa kukufungua na kukuletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo mtu atakaye kuambia hii mechi ni nyepesi kwa Yanga, huyo mtu ni muongo.
No.
Gongo Wazi leo ana mechi ngumu kweli kweli.
Mm.
Lakini samahani hapo Mkai.
No. No.
Ansa alikuwa anazungumzia Wiliete ambavyo huwa wanaji organize wakiwa hawana mpira.
Yeah.
Nafikiri best approach ama setup ambayo itakuwa sahihi zaidi kwa Young Africans ni kuwa na aina ya viungo ambao wanaweza kucheza kwenye pressure kubwa, aina ya viungo ambao wanaweza wakacheza kwenye maeneo finyu zaidi, na unahitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao ni wazuri zaidi kutokea pembeni, kwa sababu ukihitaji kuistretch ama kutanua safu ya ulinzi ambayo inakuwa na mshikamano mzuri zaidi, unahitaji kuwa na mawinga ambao wanaweza kuhug zile touchline, kwa maana mistari ya kushoto na kulia, lakini pia namna gani wanaweza kaanza kuifungua hiyo safu ya ulinzi.
No. Mm. Mm. Yeah.
Wakati huo Unahitaji na wachezaji ambao wanaweza kaanza kufanya movement kutokea chini, watu kama kina Mudathir, kwa sababu asilimia kubwa kwenye mechi za aina hii watu muda wote wanakuwa na attention na ule mstari wa mwisho wa washambuliaji. Kwa hiyo kama wanakuwa wanazuia zaidi ule mstari wa mwisho, mara nyingi unahitaji kuwa na wachezaji ambao kama wanaanza kufanya movement basi ni kuanzia chini zaidi, kwa sababu why kunakuwa kuna faida ya kuwa na wachezaji kama hao? Ni kwa sababu moja, watakuwa na timing nzuri kwenye hizo movement kulingana na mstari wa ulinzi wa timu pinzani wapi ambapo unajiposition. Lakini jambo lingine, itakupa urahisi kuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa wanafika kwenye box la mpinzani kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri vita nyingine ambayo naiona leo ni kwenye hizo turnovers. Kwa sababu Hans alikuwa anazungumzia hapa, hizi ni timu zote ambazo zinahitaji kupishana zaidi. Tumemsikia kocha Yanga anasema approach itabakia, I mean philosophy yake itakuwa the same. Kitakachotofautiana mchezo uliopita na mchezo wa leo ni approach tu ya mchezo. Kwa kama timu zote zinacheza attacking football, maana yake timu nyingi zinaweza zikapeana adhabu kwenye transition, kwa maana mabadiliko. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo wanatakiwa Young Africans kuwa na tahadhari zaidi, kwa sababu counter pressing leo Hans itakuwa ni muhimu zaidi.
Yeah.
Kwa sababu ukichukua muda mwingi kurejesha umiliki wa mpira na unacheza na timu ambayo ina watu wana uwezo, wana pace, wana maarifa na wanaweza kukuadhibu, unaweza ukapoteza mchezo.
Sema timu ambayo ina defend zaidi narrow, kwa maana ya low block, unafanyaje kuweza kuifungua?
No.
Mara nyingi sana hizi timu huwa zinafunguliwa maeneo pia ya pembeni, kwa maana unahitaji kuwa na viungo ambao ni wazuri kwenye kupiga diagonal passes, yani kuweza kuswitch uwanja, kwa sababu wale wana defend zaidi kwenye narrow 442, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo unachohitaji zaidi ni kuwapeleka pembeni, kwa sababu katikati wamejazana kwelikweli.
Yeah.
Azizi Andambwile, kazi ambayo amekuwa anaifanya nowadays, ametuonesha kwamba ni mzuri zaidi kwenye kupiga zile pinpoints, ana uwezo wa kuswitch uwanja kwenda pembeni. Na ukitazama Yanga wana wachezaji wazuri sana technically maeneo ya pembeni. Ukimtazama mtu kama Celestine Ekwa, yes, juzi alikuwa na mechi mbaya kwa sababu alikuwa na papara, lakini kwenye 1v1 ni moja kati ya mchezaji hatari zaidi. Kwa kama leo anaweza kupata nafasi ya kuanza upande wa kulia, anaweza kuwa msaada mkubwa. Lakini mtazame Pacome pia upande wa kushoto. Technically one of the best, anaweza kuwachukua wawili watatu. And then natarajia zaidi leo kumuona mtu kama Dumbia, kwa sababu ya ile creativity, anaweza kucheza kwenye tight areas, pressing yake na uwezo wa kuifungua defense.
Yeah.
Lakini leo pia natarajia kumuona bwana mdogo Kouma. Kama una wachezaji hao wanne ambao technically ni wazuri, wana uwezo wa kupambana na hiyo narrow 442 ya Wiliete na kuweza kuwafungua na kuweza kupata mabao.
Yeah. Okay, sawa sawa msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa uzuri kweli kweli. Nilikuwa nakuja hapo kwenye namna ambavyo Yanga mwalimu Folz leo ataingia na kikosi cha namna gani, lakini kwambie tu ukweli, leo pia tutakuwa na mjadala mezani hapa. Wawakilishi wa kimataifa wapo wanne, wawili ligi ya mabingwa barani Afrika, wawili kombe la shirikisho barani Afrika. Je, hivi sasa uko kwenye daladala, pengine umetulia nyumbani unasikiliza popote?
Upo kazini au sehemu yoyote ile ulipo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.